Kikao hiki ili kuangazia tathmini ya utekelezaji wa viashiria vya mkataba wa lishe kwa kipindi cha Julai hadi Disemba 2024 katika mkoa. Kikao hiki ni mwendelezo wa utekelezaji wa maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan yanayotutaka kila mkoa kufanya tathmini ya utekelezaji wa mkataba wa lishe mara mbili kwa mwaka, na halmashauri zinapaswa kufanya tathmini hizo kila robo ya mwaka ili kupima mwenendo wa utekelezaji wa mkataba wa lishe. Kama alivyosema kaimu mganga mkuu, baada ya tathmini hizi sasa nami kama mkuu wa mkoa ninapaswa kuwasilisha taarifa mara moja kwa mwaka kwa mheshimiwa. Sasa naomba nichukue fursa hii kwanza, japo kwa shingo upande, niwapongeze kwa namna mlivyotekeleza na kusimamia mkataba huu kwa mwaka 2017 2018, wakati mkataba umeanza, utekelezaji wa lishe katika mkoa wetu ilikuwa 18%, lakini kwa mwaka jana kidogo tulijitahidi, 23 24 tukapanda tukafikia 95%. Lakini kwa sasa kwa tathmini ya haraka haraka naona bado tuko nyuma sana. Ndio maana nimesema nawapongeza kwa shingo upande. Ukiangalia mwenendo tunaona kuna kusuasua kwingi, pamoja na maagizo yote tuliyotoa, lakini bado kwenye afua zote za lishe bado tunachelewa. Ningependa kutoa maelekezo yafuatayo. Kwanza, kila halmashauri ihakikishe kuwa katika bajeti ya fedha tunayoipanga kwa mwaka wa fedha 2025 26, halmashauri zote zihakikishe kwamba zinapanga bajeti kwa kuzingatia bajeti iliyopo sasa, kwa maana kwamba tusishuke chini ya bajeti iliyopo sasa hivi, turudi hapo au twende juu zaidi. That is one. Pili, utoaji wa fedha zilizotengwa kwa ajili ya afua za lishe utekelezwe bila kusuasua na kwa wakati. Kila halmashauri inapaswa kutenga shilingi 1,000 kwa kila mwanafunzi na kwa vipindi. Taarifa zilizopo ni kwamba halmashauri nyingi zinasuasua katika hili. Nipenda kusisitiza kwamba kukumbusheni, kuna mambo ambayo unaweza ukajiuliza uliza maswali au ukajivutavuta, lakini kuna mambo yale ambayo unayaona ni ya msingi na serikali inasisitiza na Mheshimiwa Rais mwenyewe anasimamia. Mambo kama hayo sio ya kupuuzia hata. Utakiwe kulaki kutakeni wakurugenzi kuhakikisha kuwa kwa kushirikiana na wataalamu wenu jambo hili linatekelezwa. Nimeambiwa katika baadhi Kalie. Hebu tuache hayo. Sanjari na hilo, nisisitize pia kwamba matumizi ya fedha hizi na yenyewe tuhakikishe yamepita kwenye mfumo, na huu si mfumo mwingine bali mfumo rasi na timu yako mtusaidie hapa. Nyie mnachapa kazi na ile timu yako hapa, lakini huko wilayani kuna nini? Hebu mtusaidie kuwasogelea hao watu. Mimi nawaona hapa watu wa secretariat ya mkoa, day in day out, very busy, very committed, very committed. Lakini kuna vitu vingine vinatoka huko kwenye halmashauri zetu, nasikitika. Na kulikoni? Nikilazimu kuwa mkali, kwa sababu kuna wengine hapa usipokuwa mkali wanaona wewe kama sio kiongozi, au kama hayo maelekezo unayowapa. Sasa kama wapo, tusingependa tufike huko, lakini kama wapo ambao wanaenda kwa nature hiyo, usisite kuwapa hiyo nature mnayoitaka. Jingine ambalo nimeona nilitolee maagizo mahususi ni swala la utoaji wa huduma ya chakula mashuleni. Wakati wa kikao cha tathmini ya mkataba wa lishe kitaifa kilichofanyika mwezi Agosti 2024, wa Mara ulikuwa miongoni mwa mikoa 11 ya Tanzania bara yenye changamoto katika utoaji wa huduma za chakula mashuleni. Tumekuwa katika mikoa 11 inayofanya vibaya, wakati mradi huu kitaifa ulianzia hapa Mara. Mikoa mingine ikaja ika benchmark kwetu, na hata mwongozo wa utoaji chakula mashuleni walikuja waka benchmark Mara, lakini sisi tuko miongoni mwa mikoa 11 isiyofanya vizuri. Waliojifunza kwetu Kilimanjaro, Arusha, Dar es Salaam 100%. Sisi bado tuko nyuma. Tuambia jitihada za makusudi. Shule nyingi sasa hivi mnatoa taarifa kwamba wanapata chakula mashuleni, lakini si wanafunzi wote. Chakula kinatolewa kwa baadhi tu ya wanafunzi. Sasa nikutakeni viongozi wote, waheshimiwa wakuu wa wilaya mkiongoza hili, muendelee kutoa hamasa na kusimamia, na pale inapobidi basi mtumie mbinu zile ambazo wahusika wanazitaka ili watekeleze maagizo, na ni kwa manufaa yao. Ningependa pia kutoa maelekezo juu ya utekelezaji wa mkataba wa lishe katika ngazi ya kata na vijiji. Mtakumbuka kuwa ili kufanikisha uboreshaji wa lishe kwa wananchi wetu, halmashauri zote zilisaini viashiria vya utekelezaji wa mkataba wa lishe kwa watendaji wa kata na vijiji. Na kwa kuwa viashiria vya mkataba wa lishe ngazi ya halmashauri vinategemea ufanisi wa utekelezaji wa mkataba wa lishe katika ngazi hizo za kata na vijiji, sasa mnapaswa kusimamia kwa karibu utekelezaji wa viashiria vyote vya mkataba katika ngazi hizo mbili, kwa maana ya kata na vijiji. Mkisimamia kuanzia huko chini, basi tutakuwa katika nafasi nzuri ya kufanya vizuri au kupata matokeo chanya. Ningependa pia niwaagize kuhakikisha kuwa Usimamizi wa utekelezaji wa siku ya afya na lishe katika kijiji au mtaa. Utekelezaji wa siku hii huwa unatoa fursa kwa wananchi kujifunza masuala mbalimbali ya lishe kwa vitendo. Hii ikiwa ni kutambua pia hali ya lishe kwa watoto wao na kuwawezesha kufahamu ukubwa wa tatizo la utapiamlo kwenye maeneo hayo. Sasa niwatake, nendeni mkasimamie kwa karibu utekelezaji wa zoezi hili katika ngazi hizo. Wataalamu wa afya na lishe mnapaswa kuratibu ratiba za siku ya afya ya lishe kwa vijiji vyote katika halmashauri na kutoa msaada wa kitaalamu utakaohitajika. Aidha, halmashauri zote zinapaswa kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuwalipa wahudumu wa ngazi ya afya ya jamii katika utekelezaji wa afua za lishe kwa maeneo ya halmashauri husika. Ndugu washiriki, ningependa kuhitimisha hotuba yangu ya ufunguzi kwa kuwataka kusimamia kikamilifu utekelezaji wa viashiria vya mkataba wa lishe ili tutakapokutana tena kwa tathmini ya mwaka 2024 2025 tuweze kupima ufanisi wa yale tuliyokubaliana na tuone kwamba tunasonga mbele na haturudi nyuma. Haipendezi kuona tunafanya vikao, tunapeana maelekezo, tunapeana msisitizo, lakini badala ya kusonga mbele kwa maana ya improvement, basi tunarudi nyuma. Haipendezi hata kidogo. Baada ya kuyasema hayo, natamka rasmi sasa kwamba kikao kimefunguliwa na nakutakieni ushiriki mwema. Asanteni kwa kusikiliza.